Tuko hapa tumekutana kwa ajili ya kikao cha wadau ambao ni wadau wa elimu ya mafunzo ya ualimu, na tupo hapa kupitia mradi wa TESPO ambao ni mradi wa kuimarisha mafunzo ya ualimu kwenye vyuo vya ualimu, na mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Canada na unagharimu takribani bilioni 88 kwa kipindi cha miaka, tulikuwa na miaka 5, lakini sasa tumeomba muda wa nyongeza, tutakwenda kwa miaka 8. Kwa hiyo mradi huu kama nilivyosema, lengo lake ni kuimarisha mafunzo ya ualimu katika vyuo vyetu 35 ambavyo vinamilikiwa na serikali. Lengo kuu la mradi ilikuwa ni kuweka miundombinu mizuri rafiki ya kujifunzia na kufundishia. Wamefanya ukarabati wa vyuo kadhaa, vyuo 8 vimekarabatiwa kupitia mradi huu, lakini pia mradi huu umejenga chuo kipya, chuo cha Kabanga ambacho naamini wengi mmeshakisikia. Mheshimiwa Rais aliweza kukifungua chuo kile kule Kagera, amini kule Kigoma. Kwa hiyo ni chuo ambacho kimejengwa kutumia tunasema green design, kinatumia mbinu za uhifadhi wa mazingira, kwa mfano ukusanyaji wa maji, kutumia biogas, namna majengo yanavyopangwa, yanavyojengwa. Kwa hiyo chuo kile kimekuwa ni mfano wa namna ambavyo taasisi zetu mbalimbali kupitia wizara zetu au wizara nyingine hapa nchini zinaweza zikajifunza namna ya kujenga kwa kuzingatia mazingira. Kwa hiyo ilikuwa ni mchango mkubwa ambao mradi huu umeutoa. Lakini pia mradi huu unahamasisha sana masuala ya kuangalia masuala ya usawa wa kijinsia. Wametusaidia kuandaa mkakati wa jinsia katika vyuo vya ualimu, lakini pia katika utekelezaji wa mkakati huo. Kwa hiyo sasa mkakati huo wa jinsia unatumika katika vyuo vyetu vya ualimu, lakini pia katika taasisi nyingine za Wizara ya Elimu kama vile FDCs. Na wameendelea kutoa mafunzo kwa wakufunzi wa vyuo hivyo vya ualimu, mafunzo mbalimbali kuanzia mafunzo ya namna ya ufundishaji na mafunzo ya management, mafunzo ya jinsia. Hayo yote yamefanyika kupitia mradi huo. Lakini mradi huu pia umesaidia kuwekeza katika vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Wamesaidia kununua vitabu, wamenunua laptop, wamenunua printers. Kwa hiyo kupitia mradi huu sasa hivi wakufunzi katika vyuo vyetu vya ualimu wanaweza wakafundisha kwa njia ya kidijitali. Kwa hiyo tuna washukuru sana wenzetu wa Canada kwa msapoti hiyo. Lakini hawakuishia kuweka tu vifaa vya kitehama, lakini pia vyuo 15 vya ualimu vimeshaunganishwa na mkongo wa taifa. Kwa hiyo hawa sasa hivi wanapata mtandao kirahisi na kuwarahisishia katika kufundisha na kupata hata mada za kwa ajili ya kufundisha. Lakini pia wanafunzi wetu sasa wanaweza kuaccess, kupata taarifa mbalimbali kupitia mkongo huu, lakini pia vyombo vya kitehama ambavyo vipo katika vyuo hivyo. Kwa ujumla tunaona mafanikio ni makubwa, na hata leo wadau waliokutana hapa watakwenda kujadiliana juu ya mafanikio hayo makubwa ambayo yamepatikana katika sekta hii, sub sekta ya ualimu, lakini pia wataangalia changamoto zilizopo, tunazitatua namna gani ili mafunzo ya ualimu yawe na ufanisi. Cha muhimu sana katika kikao hiki pia wadau wataangalia namna ya kuendeleza yale masuala mazuri ambayo yamepatikana kutokana na mradi huu. Tunasema mpango sustainability plan kwa ajili ya kile ambacho tumejifunza kutokana na mradi. Kwa hiyo wadau hawa wataweza kuonyesha namna ambavyo tumeanza sasa kuchopeka zile best practices ambazo zimetokana na mradi huu katika mfumo wetu wa elimu, katika masuala ya ujenzi, katika masuala ya jinsia, katika masuala ya kufundisha kutumia tehama. Hizo zote ni best practices ambazo tumeweza kuzipata kupitia mradi huu na tunazienda kuembed katika mifumo yetu ya kielimu. Kwa hiyo tumekutanisha wadau mbalimbali kutoka vyuo vikuu, kutoka taasisi ambazo zinarekebu masuala ya kielimu, kutoka pia kwenye vyuo vya private ambavyo vinatoa mafunzo ya ualimu, lakini pia wakuu wa vyuo, wanafunzi na CBOs ambazo zinahusika na kutoa elimu ya ualimu. Kwa hiyo hao ni wadau wakubwa ambao leo watatupa mwelekeo pia namna gani tutaenda kuimarisha elimu ya ualimu tukizingatia kwamba mitaala mipya tumeshapitia mitaala yetu na tunatarajia kuanza mitaala mipya kwenye elimu ya ualimu pia.
Canada inayo furaha sana kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika juhudi zake za kuboresha mfumo wa elimu ya ualimu nchini Tanzania ili hatimaye kuwanufaisha wanafunzi wa sasa na wa baadaye. Tunaamini kwamba kwa kushirikiana na wizara kupitia mipango inayolenga usaidizi wa kibajeti kama vile TESP, Kana inasaidia moja kwa moja vipaumbele vya serikali juu ya elimu. Kazi yenu nzuri na ushirikiano endelevu kufikia matokeo yaliyowekwa kwa mradi wa TESP. Tunatarajia mkutano wa wadau wenye mafanikio. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.